Na mimi leo jamani namwaibisha shetani kwa sababu kanitesa kwa miaka mingi, alafu kila nilikuwa nikija hapa ibadani natamani nimtolee Mungu ushuhuda, lakini nakuwa ninashindwa kama kuna kitu kinanizuia.
Kabisa, safi sana. Kama wengine wanapozuiliwa huko.
Kwa miaka mingi nimeteseka, lakini siku ya kwanza tu kukanyaga katika hii madhabahu nilifunguliwa. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kwa miaka mingi, na pia nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba. Ilikuwa tu yani ni jini ambaye nilikuwa anakuja namuona kabisa, naongea naye.
Anakuja kabisa.
Anakuja.
Unamuona kabisa huyu hapa.
Namuona, naongea naye, alafu hata kama akiwa amekuja mchana labda. Yaani kama hata kama kuna watu wapo ndani, atawapa tu sababu ya kufanya labda waondoke, wakiondoka wanatoka nje. Na kama kuna mtu alikuwa yupo nje anataka kuingia ndani, akifika mlangoni kuna kitu labda yaani anakuwa kama amesahau nje ili tu asiingie ndani. Kwa hiyo nilikuwa nateseka kwa miaka kwa namna hiyo. Alafu pia kuna kipindi nilikuwa
Kwa hiyo akibaki mule ndani vinaendelea. Tuendelee. Watu hivi vingine tunavifafanua vizuri. Watu waelewe na wameshaelewa.
Akawa yani amenyima hata kibali kwa mume wangu, ikafika kipindi nikawa nimeachika na nikawa nimejifungua mtoto. Siku ya kwanza tu nilivyojifungua mtoto, mtoto akawa amenikataa. Amenikataa, nilikuwa hata nikimshika nikimnyonyesha anitaki.
Siku ile ile.
Siku ile ile ya kwanza sikulala naye. Mtoto sijalala naye siku ya kwanza analia ananikataa. Yaani ikawa hivyo hivyo ananikataa mpaka akafika miaka 7 aniiti mama. Ananikataa, anajua tu yani kama tu ni, yani ni ananiona tu yani kama tu mtu wa kawaida.
Jitu tu.
Anawataka watu wengine lakini mimi akawa hanitaki.
Mpaka amefika miaka 7. Fikiria uliyezaa anakukataa toka umetoka kuzaa.
Akawa amefika miaka 7. Akawa ananikataa. Na pia nikawa na yani mpaka siku ya mwisho nimekuja hapa nikawa nasumbuliwa na tumbo hivyo kama nilivyokuwa naumwa. Nikawa nahisi kama kuna kitu kimevimba hapa hivi upande wa kulia. Ilikuwa ni kila chakula kinaniuma tumboni. Nikinywa maji nahisi kama yanauma tumboni. Lakini siku nilipofika hapa ukawa umesema kuna mtu amewekewa pera kwenye sehemu ya ubavu wake. Siku uliposema hivyo, nilikuwa nimekaa pale.
Ulikuwa umekaa kule, ulikuwa umekaa kule. Na nikasema huko mtu amewekewa pela.
Ulivyosema hivyo kuna mtu amewekewa pera, nikasikia hicho kitu kikawa kinacheza kama mara tatu, kimenipiga, kimenipiga, kimenipiga tena, kikawa kimetoweka. Tangu siku hiyo nikawa siumwi tumbo. Alafu pia nilivyokuja hapa, nilivyoondoka usiku, nikawa kuna mbwa amekuja mkubwa, nikawa napigana naye.
Mbwa mkubwa. Kwenye ndoto au kawaida?
Ilikuwa kwenye ndoto.
Kwenye ndoto. Ndio.
Nikawa nasikia sauti, huyo ndo adui wa maisha yako, ukimpiga huyo leo basi utakuwa umefunguliwa. Nikawa napigana na huyo mbwa, napigana na huyo mbwa. Nikawa nimempiga mpaka nimemuua. Tangu siku hiyo nikawa sisumbuliwi na huyo jini, nikawa simuoni huyo jini.
Jini mahaba.
Pia nilikuwa nimechukua hapa maji nikawa natumia. Kwa hiyo nikawa sijasumbuliwa tena na huyo jini, nikawa simuoni. Mwanangu yale maji nilimpa, sasa hivi ananipenda, ananiita mama.
Imeweza? Imeweza? Turudi nyuma kidogo, sawa? Shasikia anamuona jini kabisa. Alikuwaje kwaje huyo jini afumuona?
Alikuwa Mwarabu.
Mwarabu. Yaani hata mchana unamuona kabisa huyu hapa.
Yeye anakuja namuona.
Ulikuwa na kwa vitu gani alikuwa anakupa?
Vitu alivyokuwa ananipa. Hakuna kitu alichokuwa ananipa, lakini ndio kuna wakati kwa sababu yani ni ameanza kunitokea mimi miaka mingi, yani tangu nipo na miaka kama 16 hivi.
Toka 16.
Kabla hata sijaanza kuwa na watu wengine. Kwa hiyo nilikuwa nasikia watu wana maboyfriend wanapewa pesa nini, basi wakati anakuja nilikuwa namuuliza mbona mimi unipagi hela? Wenzako bwana anasemaga nipa hela. Akaniambia nitakuwa nakupa. Lakini hakuna vitu ambavyo alikuwa anakupa. Kuna pete tu nilikopiga, napenda tu kuvaa pete. Na pete hiyo alikopiga amenielekeza nikanunua, sio kwamba amenipa, alikopiga amenielekeza nenda sehemu pale kanunue pete. Hata mdogo wangu yupo pale nikopiga akaniona wakati navaa hizo pete, ananiuliza sasa hizo pete unavaa za nini? Kwa sababu mimi nikopiga nimeolewa na Muislamu, kwa hiyo pete nilikuwa sijavalishwa pete.
Kwa unavaa.
Kwa hiyo lakini baada ya kunielekeza hivyo, yeye ananiuliza za nini sasa hizo pete?
Mdogo wako alikuwa anakuuliza za nini?
Kwa hiyo nikawa navaa pete, napenda kuvaa pete. Lakini yeye ndo alinielekeza nikanunua hizo pete.
Ukanunua hizo pete. Hebu tuite mdogo wako, mwite mdogo wako, anaitwa nani? Baby. Baby, karibu baby. Piga Bwana Yesu makofi hapa. Hebu tuambie hizo pete kweli ulikuwa unaziona?
Ni kweli alikuwa anavaa, kuna pete moja hivi. Zile pete ambazo kuna ina pete yake afu ina maresi yameunganikana hadi huku. Alikuwa anazipenda sana. Kuna zile pete ambazo huwa zinatengenezwa zinachovya, yani kwa hiyo zile anazivaa hapa, anavaa hapa, vidole vyote anakuwa amevaa pete. Ni kweli.
Wewe ulikuwa unajua kama ana jini ambayo anaishi nayo?
Siku hiyo nilikuwa nimetoka shule, nilikuwa nimetoka shule nikamkuta ndani analia. Nikamuuliza tatizo nini? Ndio siku ya kwanza. Akasema kwamba kuna mwanaume alinijia, ana ndevu, ila yani ndo nashangaa, ndo naanza kumuona ndo siku ya kwanza. Nikamwambia basi Mungu atakusaidia, simama, anza kuomba, uanze kwenda kanisani, kwa sababu kanisani aliacha kwenda kwa sababu alikuwa ameolewa na Muislamu. Kwa hiyo akaanza kwenda kanisani, lakini yule jini alikuwa bado anaendelea kumsumbua kila inapoitwa leo. Kwa hiyo tatizo kama alikuwa anamsumbua. Kwa hiyo mwanae akawa anatuita sisi mama mdogo, tunatuita mama, lakini mama yake hamuiti mama, anamkataa.
Kweli kweli alikuwa anamkataa mama yake mzazi.
Ni kweli hadi juzi kati hivi aliniuliza, mama mdogo, mamangu ananipenda? Nikamwambia anakupenda mamako. Akamwambia ananipenda kweli? Nikamwambia anakupenda, kwa hiyo nawe mpende. Kwa hiyo sasa hivi anampenda mama yake, anajua ni mama yake, alikuwa halali na mama yake, lakini toka alipofika hapa mtoto analala na mama yake.
Piga Bwana Yesu makofi. Ya. Kwa hiyo alikuwa hali hata na wewe kabisa mama, alikuwa hali na wewe kabisa.
Tangu mimi nimzae yule mtoto sijawahi kulala naye.
Toka umzae siku ya kwanza.
Tangu siku ya kwanza alikuwa analia, mama akahisi tu labda siku tu ya kwanza, wakanisaidia kulala naye, lakini siku ya pili na siku naendelea zinaisha, hajanyonya hata siku moja.
Mpaka leo. Mwanao yupo hapa?
Amekuwa tu.
Mwanao yupo hapa?
Yupo nyumbani, sijaja naye.
Tufanye kitu. Yuko nyumbani. Uje naye. Sawa.
Amen.
Ya. Na maswali mengi. Hii safari ya ushindi nyingine hii. Ya. Hebu sogea hapa nikuombee. Mungu amekukomboa sasa. Sawa? Mungu amekukomboa, utakuwa salama. Umeolewa? Weke maiki, usibanie watu. Nimeuliza hivi, umeolewa?
Hapana. Nilikuwa tu napata mchumba anaweza tu akaja, lakini tu inaishia njiani.
Uko tayari kuolewa?
Ndio.
Tulifanyie kazi hilo.
Amina.
Kwa sababu miaka mingi amekuchelewesha. Watu wanatabasamu tu. Alafu sana sana wanaume, nyie shida nini? Nyosha mikono yako juu. Asante Bwana Yesu kwa kumkomboa na chini mama alimtesa miaka mingi. Na muunganisha upya na mtoto wake. Agano lililowekwa katikati ya yeye na mtoto ninaliondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kuwatenganisha ninafuta kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kibali cha kuolewa kwa damu ya Yesu. Mungu aliyekusudia ndiye ambaye upokee kwa jina la Yesu. Pokea mwili na kiroho na mwanao akakupende na ukampende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.